Hello, hello guys, mambo vipi? Habari za siku na muda kidogo sija upload video. Na leo nimeona ni upload. Samahani nipo kwenye kelele, lakini leo nataka nishare na wewe jinsi ya kuwini betting kila mara. Nisije nikakudanganya, hakuna mtu ambaye ana win betting kila siku. Yaani kwamba ana win kila siku yeye akibeti anapata, hapana. Tena watu wanaluzi sana kuliko kuwini. Kuna mtu anaweza akaluzi hata mara 10 akawini mara 2 au asiwini kabisa. Kwa hiyo lazima kwanza tujiwekee wazi kwamba kuwini kwa betting kunategemeana na namna na yani ni ndio maana tunaita betting ni kubashiri. Sasa leo ninataka nikupe tips chache tu ambazo kama na zenyewe ukiziunganisha katika kubeti kwako zinaweza zikakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ukizizingatia na kuzitumia vizuri zinaweza zikakupush ukajikuta unapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bado subscriber ni wachache, ndio kitu kinanifanya nisiongeze speed sana na muda. Lakini nimeamua leo nishare na wewe hivi, twende pamoja. Kama leo unahitaji kuweka mkeka leo, hebu jaribu kufanya haya mambo yafuatayo. Cha kwanza, hebu fanya utafiti wa timu unazotaka kuweka. Namaanisha fanya utafiti wa timu au mechi ambazo unataka kubeti. Kwa mfano, tuchukulie labda Simba anacheza na AS Vita. Sasa kabla hujabeti, kwa sababu unajua wanacheza, jaribu kufanya utafiti wa kujua Simba yuko vipi. Tunapozungumzia hapa tunazungumzia labda zile head to head, yani walivyokutana wako vipi, labda kipindi ni msimu gani, wachezaji gani wapo, wachezaji gani hawapo. Yani usifike tu na kuplace atashinda, ataluzi, atadraw. No, jaribu kufanya kautafiti, hata kama sio mtaalamu sana kwenye mambo ya mpira, lakini jaribu kuangalia. Kitu kikubwa ambacho kinaponza watu wengi tunaobeti ni kitendo cha kuweka tu. Yaani mtu anafungua tu ile kama ni betpawa, kama ni sport pesa, kama ni nini. Anafika pale yeye ana press tu, huyu atashinda, hii sijui itakuwa draw, sijui, yani anajiwekea wekea. Lakini ukitulia ukafanya utafiti na uchunguzi, itakusaidia kugundua kwamba ni timu gani ambayo itashinda au ni timu gani ambayo unaona kabisa na uelekeo wa kufanya vizuri na ni timu gani ambayo unahisi inaweza isifanye vizuri. Kwa hiyo cha kwanza, hebu jaribu kufanya utafiti. Hilo ni jambo la muhimu sana kuliko kujiwekea. Utakuwa unapoteza hela zako kila siku. Lazima uangalie odds zile ambazo zimewekwa kubwa na ndogo, kwa nini wameweka vile. Angalia home na away iko vipi, angalia head to head. Yaani matukio yale ya muhimu ambayo kimsingi yanasaidia, japo hayafanyi kazi kwa asilimia 100, lakini yana mchango tofauti na mtu anayefika tu na kuweka hivi. Mfano wewe unabeti timu za Urusi kule za wapi ambazo kimsingi huna ufahamu nazo sana. Jambo la pili ambalo nalo ni la kuzingatia wakati unaweka betting zako, acha mapenzi na timu. Mimi bwana ni Man U, kwa hiyo kama Man U anacheza hata na Barcelona na nani, wewe unaweka tu kwa sababu unaipenda timu. Mimi ni Simba, kwa hiyo Simba akicheza na timu nyingine yoyote, wewe unaweka tu Simba kwa sababu unaipenda. Hapo utakuja kupoteza pesa zako. Cha msingi achana na yani kama unaamua kubeti, acha mapenzi na timu. Ndio maana utasikia watu wengine wanasema bwana mimi kama nikipoteza, yani kama timu ikifungwa lakini huku mkeka wangu kachani. Yani kwa mfano mtu anaweka yeye ni Simba labda au Yanga. Anasema Yanga ikifungwa au alikuwa amemuua yule mwenzake kwamba akishinda Yanga basi yeye amepoteza hela, au Yanga akishindwa basi atakuwa yule huku ameingiza hela. Kwa anakuwa na ametega sehemu zote mbili. Achana mapenzi na timu. Unapoamua kubashiri au kufanya betting, target zaidi kwenye timu na si kwenye mapenzi ya timu. Watu wengi wanafeli kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo nalo kipindi una beti, zingatia hilo. Lakini jambo jingine la tatu ni kwamba acha kutamani vitu vikubwa. Unajua kwa nini watu tunapoteza pesa zetu, tuna miaka na miaka mtu unaweka mikeka hauli? Ni kwa sababu ya kutaka kupata pesa nyingi. Ni kwa sababu ya kutaka mtu unaweka shilingi 1000 unataka upate 50,000, unataka upate laki, unataka upate milioni. Kuna watu hadi wanaweka 100 anataka apate zile milioni 50. Vitu hivyo haviwezekani. Yaani unajua lazima ujisacrifice. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, acha tamaa. Acha kutamani vitu vikubwa kwa uwezo wako mdogo. Wewe weka shilingi 2000 au 1000, weka timu zako tatu. Weka 1000 au kama ni 500, weka timu zako mbili. Weka odds ambazo unaweka 2000 unapata 5000. Unaweka 5000 unapata 10,000. Vitu vidogo vidogo hivi. Fuatilia watu ambao wanaweka odds.
Chache, wanaweka timu mbili tatu, angalia mafanikio yao ukilinganisha na watu sisi tunawekaga matimu 10. Yani kuanzia timu 5 kushuka ndo sehemu sahihi ya kubashiri, lakini sasa timu 3. Kwa hiyo punguza namba ya timu, weka timu chache ambazo unajua una uwezo wa kuzipata, sio kuweka matimu mengi. Unashangaa umeweka timu, wengi tumeishia kusema kwamba da, yani timu moja tu, yani katika hizi timu 10 na ngapi nimekosa timu moja, kesho tena narudia vile vile. Rekebisha, weka timu chache. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la kuzingatia ni kwamba acha kabisa, yani kubali kwamba umekosea au kubali kwamba last time uli lose. Unajua watu wengi wanaendelea kupoteza pesa kwa sababu ya kutokukubali. Anasema kesho nayo nitakuja nijaribu. Au unashangaa mtu kwa siku unaweka mikeka zaidi ya 4. Umeweka wa kwanza umepoteza, umeweka wa pili umepoteza, mpaka mtu saa 5 ile saa 5 dakika 50 na ngapi, saa 4 anatafuta zile timu kadhaa at least aweze kunani. We jiwekee limit, jiwekee kiwango cha pesa kwamba mimi nitacheza kwa shilingi kadhaa. Ikiisha hiyo basi, andaa, tulia, andaa mkeka wa kesho au kesho kutwa au lini. Lakini mtu unajikuta unajiingiza hadi kwenye hesabu zingine ambazo kuwa nazo kwa sababu unaona ndo betting ilivyo, kwamba unaona kama ngoja hapa bado kidogo nitashinda, hapa nitashinda, hapa nitashinda. Kumbe ndo unapoteza. Kwa hiyo hebu kubali kwamba umepoteza, relax, andaa nguvu kwa kipindi kijacho. Hello guys, nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Sasa nitakuwa updated sana, nitaleta mbinu mbalimbali za kuweza kuwini. Kutoka hapa ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Twende pamoja. Karibu sana.